Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Bishop Dickson Kaganga kutoka Zanzibar. Mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa la ZICC, Zanzibar International Christian Center, kanisa la Assemblies of God lililopo Zanzibar. Kama kawaida yetu leo Ijumaa, na tunawaletea somo la dawati la uongozi, na pia kipindi hiki huwa kinakuwa na marudio nafikiri siku ya Jumanne. Kwa hiyo kama unaniangalia live leo Ijumaa ni sawa, au ni marudio Jumanne ni sawa, lakini ukweli ni wakati wa dawati la uongozi na Bishop Dickson Kaganga all the way kutoka Zanzibar. Leo nataka tusome mistari mingi kidogo kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 11 hadi wa 15. Roho Mtakatifu amenisukuma tuangalie vitu vya msingi sana hapa kwenye ili andiko ambalo Mtume Paulo anatuletea. Efeso 4:11-15, Biblia inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Mstari wa 14 tunaambiwa, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa mafundisho, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua, hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako. Tazama sana wakati huu tunapokwenda kujifunza maneno haya. Roho Mtakatifu, tusaidie kuyaelewa, tusaidie kuyaamini, lakini tusaidie kwenda kuyatendea kazi ili yakalete mabadiliko yanayokusudiwa kwenye maisha yetu. Tumeomba haya ni kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa nikisema na ninaomba nirudie tena leo ya kwamba ingawa hili ni dawati la uongozi, lakini ukweli masomo tunayofundisha hapa yanamfaa kila Mkristo, kwa sababu masomo ya Biblia ni mtambuka. Kwa hiyo hata kama wewe ni mshirika, kwa maana ya kwamba si kiongozi kanisani, lakini ni kiongozi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo usiondoke eti kwa sababu unasema hili bwana ni somo la viongozi. Sasa leo nataka tujifunze somo ambalo linasema wajibu wa msingi wa mtumishi katika uhusiano na kanisa, katika uhusiano wake na kanisa. Yaani wajibu wa msingi wa mtumishi. Kwa ufupi ningesema wajibu wa msingi wa mtumishi kanisani. Mtume Paulo anawaandikia Waefeso katika maandiko tuliyosoma, na maneno anayosema ningetamani tuyasome tena, tuyarudie taratibu. Sikiza mstari wa 11, Paulo anachosema, anasema naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. This is so powerful. Naye alitoa wengine kuwa manabii, amini mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Mstari wa 12 na 13 anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Sikiliza mstari wa 14. Ili tusiwe tena watoto wachanga. Sio tu watoto, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa mafundisho, na kila upepo wa mafundisho. Tusiwe watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo, kila wimbi la mafundisho, kwa hila ya watu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, Yaani kuna watu wana hila, ni wajanja, wanakuja na mafundisho ambayo ndani yake yana hila na ujanja. Unajua hila na ujanja ni kitu ambacho kimejificha. Mimi ni Mhehe mzungu, kwa hiyo nimeishi misituni na tulikuwa tunatega kwale, tunatega kanga. Huwezi kumtega mnyama au ndege kama huna ujanja, unafanya hila. Ni kama unamuonyesha kwamba yeye ndiye anapata faida, yeye ndiye umempenda, unamwekea chakula hapo na nini, anakula, lakini kuna snare, kuna mtego. Kwa hiyo anasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa mafundisho kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu, lakini tuishike kweli, tuishike kweli katika upendo na kukua, tuishike kweli na upendo na kukua, hata tumfikie yeye katika yeye, katika yote, yeye aliye kichwa, yaani Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama utaangalia muktadha wa andiko hili, utagundua ya kwamba Mtume Paulo alikuwa anazungumzia juu ya unity in the church, umoja katika kanisa, umuhimu na umaana wa umoja kwenye kanisa. Nafikiri kwa wale ambao tulianza nao mbali sana, mtakumbuka tulijifunza kanuni za kutafsiri maandiko, hermeneutics, na dhana ya muktadha au kwa Kiingereza context, kwamba kuna wakati unaposoma mstari mmoja au mistari michache huwezi kuelewa sana kwa nini Paulo anasema anayoyasema, alikuwa ana ujumbe gani kwa Waefeso. Hata kabla ya kufikiria kwamba maneno haya yana maana kwetu, ni vizuri ukaanza na hilo kwamba hivi Paulo alikuwa anawaandikia nani na alikuwa anaandika nini. Na wakati mwingine huwezi kujua alikuwa anaandika nini hasa kama usipozingatia kanuni hii ya kutafsiri maandiko ambayo tunaiita muktadha, context. Yani unaangalia mistari kadhaa nyuma na hata mbele yake, unapata the whole picture. The whole picture. Kwa hiyo ukisoma mstari wa kwanza hadi wa sita unaona Paulo alikuwa anazungumzia juu ya umuhimu wa umoja kanisani. Sikiliza mstari wa kwanza, anasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Sasa unaona Paulo anazungumza na watumishi ambao wameitwa na neno hili mtumishi lisikushughulishe sana. Wako watu wanafikiria kwamba mtumishi ni neno ambalo ni limited kwa watu tu fulani. Mimi kuna siku nitakuja na somo hapa la ukuhani wa waumini wote, ya kwamba sisi wote kwa namna moja au nyingine ni watumishi, ingawa huwa ninawagawa mimi watumishi katika makundi mawili. Wako ambao ni full time ministers, wale ambao waliacha kazi zao, waliacha shughuli zao ili waingie katika utumishi full time, yani kwa muda wote, unaona. Lakini wako ambao wanamtumikia Mungu part time. Tunao wazee wetu wa kanisa ambao bado wanafanya kazi, wengine wako benki, wengine wako majeshini, wengine wako kwenye mashirika mbalimbali. Hawa ni watumishi wa Mungu ambao wanamtumikia Mungu part time. Tunao washirika wetu ambao ni viongozi wa sifa, praise team, watu wa information technology, wanakwaya, you know, hawa nao ni watumishi wa Mungu lakini wanamtumikia Mungu part time. Tunao mashemasi yani kanisani kuna watu chungu zima ambao kwa namna moja nyingine wako wanaotegemeza kazi ya Mungu kwa sadaka zao, kwa mafungu ya kumi na kadhalika na kadhalika. Mimi hawa wote huwa naweka kwenye category ya watumishi wa Mungu, lakini ni watumishi wa Mungu part time, yani wanaotumia muda fulani kumtumikia Mungu na muda mwingine wanaendelea na shughuli zao za kazi kama kawaida. Kwa hiyo kwa mchungaji mwenye ufahamu huu, mzee wake wa kanisa asipokuja kwenye maombi kwa sababu ameenda kazini, hagombani naye. Unagombanaje na mtu ambaye anafanya kazi part time, you're not paying him, umlipi, isipokuwa yeye anategemeza huduma yako kwa sadaka na pengine elimu yake ambayo Mungu amempa. Kwa hiyo pale ambapo anapatikana, jina la Bwana libarikiwe, na pale ambapo ametakiwa kwenda kazini au kwenye wajibu wake, kwa kweli kabisa unatakiwa kumbariki badala ya Msonga songa. Oh, unajua mkipata kazi hata kwenye maombi hamuonekani, mkipata kazi hivi hamuonekani. Sisemi ya kwamba wasije kwenye maombi kwa makusudi, ninasema kama ni siku ya maombi na mzee yuko kazini, anapaswa aende kazini kwa sababu yeye anamtumikia Mungu part time, not full time. Mimi ni full time, mimi ni full time. Niliacha kazi ya jeshi 1993, niliacha kazi 1991, sorry, samahani sana, 1991 niliacha kazi nikiwa na kijana tu wa miaka 30 na hivi, unaona, ili nimtumikie Mungu full time. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaishi na nafanya huduma, kwa hiyo I am full time minister. Kwa hiyo mimi kama hakuna dharura natakiwa kuwepo Jumatano kwenye Bible study, Ijumaa kwenye maombi, Jumapili kwenye ibada ya kwanza, Jumapili kwenye ibada ya pili, kwa sababu I am a full time minister. Lakini mzee wa kanisa, shemasi, kiongozi wa idara na kadhalika na kadhalika, anaweza akawa na udhuru hata Jumapili, hata Jumapili. Kuna wakati fulani mimi nilikuwa nimelazwa Moi pale. Moi pale. Sasa kulikuwa kuna nesi ameokoka. Alipogundua ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, I cannot forget, alikuwa anakuja asubuhi mapema, anaomba pamoja na mimi, alinitia moyo sana na nilibarikiwa sana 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 na huduma yake. Sasa siku moja senior nurse mwingine akaja kuniambia, akaniambia, baba askofu, yule mshirika wako anaweza akapoteza kazi. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna mtumishi wa Mungu mwingine, mchungaji wake alikuwa anarudi kutoka nje nchi, na yeye alikuwa kwenye group la protocol, alitakiwa kwenda kumpokea mchungaji airport. Kwa hiyo akajaribu kuaga pale kazini, wakamwambia ya kwamba haiwezekani kwa sababu yuko zamu, labda atafute mtu wa kubadilishana naye, ikashindikana. Kwa hiyo yeye akasema, mimi bwana, haiwezekani, lazima nikampokee mtumishi wa Mungu, nitakwenda. Unaona? Sasa huyu senior nurse anasema kwa sababu akienda tutamfukuza kazi. Unaona? Mimi nikamwita yule binti na kuongea naye na kumwambia Mungu akubariki sana sana kwa kujitoa kwa watumishi wa Mungu, lakini unaelewa ya kwamba wao wanamtumikia Mungu full time. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mtu honest sana, wakati mwingine pengine imenipa shida. Nikamwambia unajua mimi niko hapa hospitalini, lakini ukweli kanisa ndio linanilipia hapa kwenye matibabu yangu. Yeah, I'm full time minister. Wewe ni part time minister ambaye unatakiwa ufanye kazi na unaishi kwa mshahara unaopata. Ukifukuzwa kazi, huyo mchungaji anaweza asikuajiri. Unaona, atakwambia tu pole, jina la Bwana ubarikiwe, haya ndio majaribu. Unaona bwana, sasa unajua majaribu mengine jamani, majaribu mengine kwa kweli mpaka shetani huwaga anakaa mahali fulani anasema, jamani, mimi mbona mnanisingizia? Unajua, don't create, usitengeneze majaribu alafu ukasema hili ni jaribu ambalo ama Mungu ameliachilia ama shetani. Hapana. Nikamwambia no, unatakiwa uje kazini. Na by the way nikamwambia unajua huduma mnazozifanya ninyi ni utumishi kwa namna moja au nyingine, mnatibu watu hapa, mnasaidia watu, unaona. Kwa hiyo unaonaje wewe uache watu wafe hapa eti unakwenda kumpokea mchungaji Kaganga airport? Nikamwambia it's not right, sio sahihi. Unaona, nikampiga magoti, nataka nikuombee, utakuja kazini kesho na huyo mchungaji atapokelewa na watu wengine, hata kama atapokelewa na mke wake tu peke yake, sawa, inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Wewe utakuja kazini. Kwa hiyo nikaomba naye na namshukuru Mungu akaja kazini. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona Paulo mstari wa kwanza anasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwende kama ninavyostahili wito wenu mlioitiwa. Mstari wa pili anasema kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Hizi ndio baadhi ya qualities za kiongozi wa kiroho. Kiongozi wa kiroho anapaswa kuwa mnyenyekevu. Na tulishaangalia hili neno mnyenyekevu ni mtu gani. Tukasema mnyenyekevu ni mtu ambaye moja, anakubali kufundishwa. He's a teachable. Tukasema pia mnyenyekevu ni mtu ambaye anakubali kusahihishwa. Yaani nikikosea, mtu akija, mtu mnyenyekevu nitasema kweli hapo nimekosea, sio nang'ang'ana tu. Hapana. Lakini mtu mnyenyekevu anakubali kuongozwa. Tukasema a good leader is someone who's ready To be led. Kiongozi mzuri ni yule ambaye na yeye yuko tayari kuongozwa. Ukikutana na kiongozi ambaye anatamani kuongoza wengine, lakini yeye mwenyewe hayuko tayari kuongozwa, that is a serious problem. Hilo ni tatizo na hii ni changamoto kwa wengi wetu. Kwa hiyo unaona Paulo anasema, anawaandikia hawa watumishi, na nimesema watumishi hapa, hata wewe ambaye ni mshirika ni mtumishi. Anasema jambo la kwanza, inatupasa kuwa wanyenyekevu na wapole na wavumilivu, mkichukuliana katika upendo, kwa sababu kwa kweli kuongoza watu sometimes it's a challenge, kwa sababu watu tunaowaongoza wametoka kwenye background tofauti, wametoka kwenye mitazamo tofauti, makabila tofauti, utamaduni tofauti. Unaona, kuna wakati mwingine sisi wachungaji, viongozi tunakuwa target. Yani mtu ameumizwa kazini, ameumizwa wapi, alafu anakuja anaona is the target ni pastor, ndio mtu rahisi wa kumwattack. Sasa Paulo anasema hata katika wakati kama huo imetupasa kuwa wavumilivu. Na mstari wa 3, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Sasa mstari wa 4 mpaka wa 6 ni kama kitu kimoja anaelezea. Anasema kuna mwili mmoja, roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa yote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Sasa when you read between the lines, na ukisoma mistari na kurudia na kurudia, ghafla unaona ya kwamba key point hapa ilikuwa ni umoja, kwa sababu neno moja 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 linarudia. Kuna mwili mmoja, roho mmoja, tumaini moja, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye Baba wa wote. You see, unaona dhima hii Paulo alikuwa anazungumzia juu ya unity, umoja katika kanisa, kwamba ni kitu muhimu sana, na jukumu moja kubwa la kiongozi mahali popote ni kutunza umoja. Na hii si tu kanisani, nafikiri hata katika nchi rais anao jukumu la kutunza umoja wa wale anaowaongoza badala ya kuwagawa. Viongozi wa siasa kwenye vyama mbalimbali wanayo jukumu la kutunza umoja wa hao watu. Kwa hiyo unasikia baadhi ya migogoro and then unasikia inatajwa mambo ya ukabila, unatajwa mambo ya udini. Unaona ya kwamba badala ya kutunza umoja anakuwa a dividing factor. Kiongozi anageuka, anakuwa ndiye anayeanza kugawanya watu. Hii si tu kwa kanisa, hata kwenye mashirika, kwenye serikali na kadhalika. Kutunza umoja wa hawa watu ambao wako chini yako, kutokuwabagua na kutokuruhusu malumbano ya tofauti zao ndani, waliosoma na wasiosoma, wenye vyeo vya juu na wenye vyeo vya chini na kadhalika. Inatakiwa utengeneze mazingira kila mmoja pale kanisani ajione ya kwamba anayo thamani, amethaminiwa, ameheshimiwa, anakubalika bila kujali kabila yake, bila kujali elimu yake, bila kujali kipato chake. Afili ya kwamba this is our fellowship, hili ni kanisa letu. Umoja ndani ya kanisa kwa kweli ni msingi imara sana. Sasa nataka nitengeneze point kwamba licha ya kwamba sisi tumemwamini Bwana mmoja, tumebatizwa ubatizo mmoja, tumempokea Roho yule yule mmoja, tunalo tumaini moja, na kama tunaamini juu ya kwenda mbinguni, tutakwenda kwenye mbingu moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako wanaoamini ya kwamba wao watatawala hapa, kwa hiyo wameanza kumaki majumba ya kwamba itakapotokea siku ya mwisho mimi nitakaa nyumba ile. Sasa ukweli, kuna wakati wanasema inabidi mshauriane, maana la sivyo hiyo siku itatokea kasheshe kweli. Mnajikuta mmeimaki nyumba ya mtu mmoja kubwa nzuri, alafu kumbe mko 20 na wote mnataka kukaa hapo. Kwa hiyo itakuwa vita inatokea, yani dhiki kuu itaanza pale mlipo achiwa, if that is the case. Lakini I believe, ninaamini ya kwamba tutanyakuliwa, tutakwenda mbinguni. Hilo ni somo lingine. Kwa hiyo tutakwenda kwenye mbingu moja, lakini hii haina maana, naomba unisikilize, haina maana kwa sababu kuna watu ukizungumzia umoja wanataka tuwe uniform. Wanataka tuwe uniform. Kama watoto wa shule, unajua, unafahamu uniform eh? Uniform, watoto wanavaa sare, yani wote tunakuwa sare, tunafikiri sawa, tunawaza sawa, tunaishi sawa.
Unaona, unity ya namna hiyo sio ambayo Biblia inaielezea. Hapana. Bado tutakuwa na kabila zetu. Mimi nitabakia kuwa Muhehe, nikikutana na Muhehe tutazungumza kamwene kamwene. Wenzetu waliosoma wakikutana, how are you, how are you. Sisi ambao kwa bahati mbaya sana tulikimbia umande tukikutana, yani just like that. Lakini sasa hizo tofauti zetu hazitufanye tusipokeane na kushirikiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hazitufanyi tusiwe ndugu, yani it's like in a family, kwenye baba ambaye ana watoto 10, wengine nao wamemaliza chuo kikuu, wengine hawakumaliza, wengine wameajiriwa, wengine hawajaajiriwa, wengine ni wakulima, wengine ni wafanyabiashara. Sasa hizo wakikutana as a family, hizo tofauti zao haziwagawi, kwa sababu wote ni watoto wa baba mmoja, mama mmoja. Lakini bado tunazungumzia unity in diversity. Unity in diversity, yani tuna umoja lakini katika namna tofauti kadiri ya kila mmoja ambavyo Mungu amemjalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Paul analitambua hilo, anafahamu ya kwamba sisi wote tumemwamini Bwana mmoja, tumebatizwa ubatizo mmoja, tumempokea Roho mmoja, tunalo tumaini moja, lakini haina maana ya kwamba sisi ni uniform. Sikiliza mstari wa 7. Sikiliza mstari wa 7 anachokisema. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Huu mstari ni so powerful. Unaona, sisi wote ni kitu kimoja, tulibatizwa ubatizo mmoja, tulimwamini Bwana mmoja, tunalo tumaini moja, tulijazwa na Roho yule yule. Lakini Paulo anasema mstari wa 7, kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Yaani kadiri Kristo alivyoamua. Huyu anampa hivi, huyu anampa hivi, huyu anampa hivi. Mstari wa 8 anasema hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Mstari wa 9, basi neno hilo alipaa maana yake nini kama sivyo kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Haya maneno mazito kidogo na yana deserve somo lingine, jinsi ambavyo Yesu alishuka chini akamnyang'anya funguo za mamlaka, alafu alipotoka pale akapaa akaenda mbinguni. Kule alikoenda, unaona, akatoa vipawa. Na ndio maana mstari wa 10 unasema naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Kwa hiyo unaona, ingawa tunamwamini Bwana mmoja, ubatizo mmoja, tumaini moja, lakini haina maana ya kwamba sisi ni uniform. Haina maana ya kwamba sisi basi wote tuko sawa sawa. Hapana, hii haimaanishi hivyo. Ina maana ya kwamba ni kweli sisi mbele za Mungu wote tuna haki sawa. Mbele za Mungu wote tunatazamwa sawa kama watoto wa Mungu. Lakini naomba unisikilize vizuri sana. Katika andiko letu la msingi tunaona Yesu anaachilia karama tofauti kwa watu tofauti. Wako ambao wamejaliwa kutokana na neema ya Mungu, amepewa viwili, mwingine amepewa vitatu, mwingine amepewa vinne. Tunaambiwa Paulo alikuwa na karama zote 9 na kadhalika na kadhalika. Lakini Mungu ndiye anayeamua. Kwa hiyo kwenye somo letu la msingi Paulo anazungumzia hizi karama ambazo wako watu huwa wanasema ni fivefold ministry, kwa maana ya kwamba wanaamini ya kwamba zile ni karama 5 za maongozi. Zile ni karama za maongozi. Karama ambazo Paulo anazitaja mstari wa 11 hapa ni karama za utumishi au za maongozi. Anasema wengine ni mitume, wengine ni manabii, wengine ni wainjilisti, wengine ni wachungaji, wengine ni walimu. Kwa hiyo wako wanaamini juu ya fivefold Fold ministry. Hizi huduma tano ambazo lazima zifunction kwenye kanisa, lazima zifunction kwenye kanisa. Huduma hizi tano, mitume tutakuja kuchambua siku moja moja baada jingine. Mitume ni watu gani? Manabii ni watu gani? Wainjilisti, wachungaji na walimu. Ili kusiwepo na confusion. Kwa hiyo unaona hizi huduma tano, wako wanaosema hizi ni five fold ministry, lakini mimi ninaamini hizi ni four fold ministry, kwamba Mungu alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. I strongly believe, ninaamini ya kwamba mchungaji anapaswa kuwa mwalimu. Sio tu anahubiri neno, lakini anapaswa kufundisha neno. Tuliangalia kwenye andiko lile la Mathayo sura ya 9 mstari wa 35 na 36. Biblia inasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji na vijiji. Huko alifanyaje? Akihubiri na kufundisha. Kasome mstari wa 36, 35 na 36 nafikiri wa Injili ya Mathayo. Unasema naye alitoa wengine kuwa anasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji na vijiji akihubiri na kufundisha. Akihubiri na kufundisha. Alafu mwisho ndipo aliombea wagonjwa akawafungua, lakini alihubiri na akafundisha. Na siku moja tuliona tofauti ya mambo haya mawili. Tunapohubiri tunalenga to inspire. When we preach we aim to inspire the spirit. Tunapohubiri tunalenga kuhamasisha maamuzi, mtu afanye maamuzi. Yesu atarudi tena, na usiporudi na usipompokea Yesu utahukumiwa, lakini ukimpokea Yesu, Yesu atakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu Yesu alikuja. And then ndani unaanza kufundisha damu ya Yesu Kristo, jinsi ambavyo iliweza. Kwa nini damu ya Yesu Kristo imwagike msalabani wewe usamehewe? Unafahamu Yesu, Adamu alivyoanguka katika bustani Edeni, Mungu alimwambia ya kwamba usikila tunda hili utakufa hakika. Na kwa sababu hiyo wanadamu wote baada ya anguko lile walipotea, na ilitakiwa lazima yafanyike malipizi. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo, you see, unaona unahubiri na kufundisha. Sasa mimi ninaamini juu ya fourfold ministry, wako wanaoamini juu ya fivefold ministry, lakini ukweli hiyo sio issue, sio mjadala. Iwe tunaamini ya kwamba hii ni huduma tano au ni huduma nne, lakini wote tutakubaliana ya kwamba tunaona umuhimu wa aina mbili hapa. Moja, umuhimu wa kukaa na kuwa mshirika wa kanisa la mahali. That is number one. Kila mmoja wetu, yani Mungu amechukua hivi alipopaa mbinguni akamimina hivi vipawa, hakwenda kuvimwaga sokoni, hakwenda kuvimwaga kwenye Facebook, hakwenda kuvimwaga kwenye Instagram, hakwenda kuvimwaga kwenye Twitter. Alivimwaga kanisani. Sasa sisemi ya kwamba hivyo vitu ni vibaya. Mimi nina Instagram na followers wengi. Niko kwenye Twitter sasa najaribu kuipa nguvu account yangu ya Twitter, lakini kwenye Instagram na followers zaidi ya 9,000, kwenye Facebook na nini, nipo huko, lakini sitegemei, naomba nisikilize, sitegemei kukua kutoka kwenye Facebook, na wala wewe sikutii moyo ya kwamba utegemee mafundisho ya kwenye Facebook, kwa sababu sasa kwenye Facebook walimu tuko wengi wa imani tofauti. Leo huyu atakwambia maombi ni kitu muhimu sana, atakuja mtu mwingine atasema ya kwamba madhali unaye Yesu uhitaji kuomba tena kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Sasa unakuwa confused. Unaona?
Huku mimi nitakufundisha kuna umuhimu wa kumtafuta Mungu, maana Mungu anasema nitafuteni kwa bidii nanyi mtaniona. Mtu mwingine anakuja anakuambia unamtafutaje Mungu ambaye yuko ndani yako? Mungu tayari yuko ndani yako, wewe unahangaika kumtafuta kivipi? Sasa unaona huko kwenye Facebook kuna confusion. Kuna confusion, lakini hakikisha ya kwamba hata kama unanifollow mimi, unanisikiza mimi, pima mafundisho yangu na mchungaji wako wa kanisa la mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. A local church, mahali ambapo umekaa na unasema mimi I am a member wa hili kanisa, mshirika wa kanisa hili. Na watu watuwagi tu washirika bila kujua misingi ya hilo kanisa. What are the foundation of that church? Misingi ya hilo kanisa ni ipi? Inaamini nini? You see, ndipo unaamua sasa unakuwa member. Ukiwa member hapo ndipo unakula, hapo unalishwa hapo. Unaona? Ukija kwenye Facebook unatafuna tafuna tu vipipi, ukiona kichungu na kitupilia mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona? Lakini wewe unakuwa fed, unalishwa kutoka kwenye kanisa la. Kwa hiyo tunaona jambo la kwanza, kuna umuhimu mkubwa sana wa sisi washirika. Kwa sababu unapozungumzia washirika, hata mimi ni mshirika. Kwa sababu kabla sijawa mchungaji, kilichonipeleka kuwa mchungaji ni ushirika. Nikipoteza uchungaji, napoteza ushirika. You see? Siku moja nilifundisha na ninaomba nirudie, nikasema hii ni neema kubwa sana. Mungu anachagua kondoo kuchunga kondoo. Qualification ya kuwa mchungaji ni kuwa kondoo kwanza. Alafu anachagua katika hao kondoo, anasema kwa neema yake, kondoo wewe chunga, kondoo wewe chunga. Kwa hiyo nikianza kupoteza ushirika, ninapoteza kitu muhimu sana. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo tunaliona katika maandiko. Lakini jambo la pili, tunaona umuhimu wa watumishi katika kanisa la mahali. Katika andiko tulilosoma tunaona kweli nne zinazoonyesha umuhimu wa washirika kwenye kanisa la mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So unaona kweli nne za msingi za tunazojifunza kutoka kwenye hii Efeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi 15. Kweli ya kwanza ambayo tunajifunza ni kwamba watumishi wameitwa kanisani na Yesu. Tumesoma mstari wa 11 anasema hivi, naye toa wengine kuwa. Yaani hakuna, hata kama kuna watu walikuwekea mikono au walikuchagua au sijui walikuappoint, I don't know, whatever, hiyo haiondoi wajibu wa msingi ya kwamba anayetupa vipawa ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana titles kwa maana ya vyeo vinaweza vikaondoka au vikaondolewa. Waliokupa wana uwezo wa kuchukua. Sisi kanisa letu kwa mfano Assemblies of God, uaskofu na nini na nini, uangalizi na kila kitu ni baada ya miaka 4 mnapiga kura, wenzako wakikuona unafaa kuwaongoza wanakupigia kura tena, wakiona ya kwamba wakupumzishe wanamchagua mtu mwingine. Kwa hiyo unaona titles, people can give you title, watu wanaweza wakakupa title, lakini wana uwezo wa kuiondosha watakapokuwa wamechoka, wanamvoti mtu mwingine, you see. Lakini vipawa, karama, hakuna mwanadamu anaweza kuchukua kipawa chako. Hakuna mtu anaweza kuchukua karama yako, kwa sababu hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na ndio maana Paulo mstari wa 11 anasema naye alitoa wengine kuwa nani? Kristo. Tulisoma mistari ile ya juu ya kwamba alipaa akaenda juu, na alipopaa akachukua vipawa na baadaye akavimwaga hivyo vipawa, lakini hakuvimwaga tu kila mtu, hapana, akampa kila mtu kwa kadiri alivyoona yeye inafaa. That is truth number one. Hiyo ni kweli ya kiroho ya kwanza. Kweli ya pili, kusudi la kutolewa kwa watumishi au kutolewa vipawa hivyo na kupewa watumishi kwenye kanisa la mahali ni kwa ajili ya kanisa. Naomba nirudie hapo niweke sawa. Kusudi la kutolewa kwa watumishi ni kwa ajili ya kanisa. That is number 2. Nadhani hii itakuwa nimeiweka vizuri. Yani a gift is not gift for you. Machungwa mchungwa unapozaa matunda, kwa kweli kwa sehemu kubwa Matunda yale si kwa ajili yake mchungwa wenyewe. Unaona, ingawa kwenye biology tunafundishwa bado na wenyewe unafaidika kwa kuzaa yale matunda kwa sababu unajireproduce. Yaani kuna mbegu na michungwa mingine inazaliwa, michungwa mingine inazaliwa, lakini kusudi kuu kwa kweli ni matunda kwa ajili ya watu wengine. Na ndio maana Yesu alipokwenda kwenye mtini mahali fulani akaona haujazaa, akasema hauna maana basi ya kuishi. Kuanzia leo mtu asile kwako, kwa sababu ulipandwa hapa ili uzae, si kwa faida yako, kwa faida ya watu wengine. Lakini kwa sababu hujazaa, mahali pengine anaenda mtu mmoja anatoa mfano, anasema mtu alipanda mti, alafu yule aliyepanda anakwenda anamuuliza yule mfanyakazi, anasema mzee, haujazaa. Akasema basi ukate, maana hauna maana. Mfanyakazi anasema naomba utupe mwaka mmoja tuumwagilie, tuweke mbolea. You see, kwa hiyo maana yake ni nini? Ya kwamba karama ambayo umepewa, uwe mtume, uwe nabii, uwe mwinjilisti, uwe mchungaji, uwe mwalimu, ni kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa ajili ya manufaa ya kanisa. You are not given kwa ajili, hujapewa kwa ajili yako. Sijapewa kama ninacho kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya wengine. Ndio maana unasoma mstari wa 12 tuliona sema kwa kusudi. Mstari wa 12 unasema naye alitoa wengine, and then kuwa anaelezea mitume, manabii, wainjilisti. Mstari wa 12 unasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Hilo ndio kusudi la kwanza, la kuwakamilisha watakatifu. Kumbuka hapo awali nilisema ya kwamba ni muhimu sana kuwa memba wa kanisa fulani, kwa sababu we do not grow in the Facebook. We do not grow in the Facebook. We do not grow in the Instagram. We do not grow, hatukui kwenye Instagram, kwenye Facebook. Unaona, unaweza ukamwadmire mhubiri fulani, mwalimu fulani, na ukafuatilia mafundisho yake, lakini ni vizuri kupima na misingi ya yale unayoyaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaona huko mbele. Unaona, kwa hiyo jambo la kwanza, kazi yetu sisi watu ni kuwakamilisha watakatifu. Neno hili watakatifu, wengi wanafikiria ni watu ambao ni wakamilifu, lakini hapa Paulo anasema kuwakamilisha watakatifu, kwa maana hawa watu ambao wametengwa kwa ajili ya kusudi la Mungu, and then you perfect them, unawasaidia kupitia neno la Mungu, counseling, ushauri na kadhalika na kadhalika, and then unaona hawa watu wanakuwa perfect. Nimekuwa mchungaji zaidi ya miaka 20. Hakuna kitu ambacho kinaugusaga moyo wangu sana kuona watu ambao wanakuja kanisani wamepoteza mwelekeo, hawana direction, you see, wamesambaratika kiuchumi, wamesambaratika, everything is not working, lakini wanakaa kwa neema ya Bwana, wanapata mafundisho, wanapata mashauri, unaona baadaye wanajenga maisha yao ya kiroho, na maisha ya kiroho yakijengeka, lazima maisha ya kimwili pia yatajengeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. I believe ya kwamba ukibarikiwa rohoni ni lazima hiyo baraka itakuwa reflected kwenye mwili, lazima pia maisha yako ya kawaida yabarikiwe. Lakini jambo la pili anasema hata kazi ya huduma itendeke. Hawa watakatifu wakishakamilika hawapaswi tu kuwa wafuasi, wanapaswa kuwa watumishi. Hata kazi ya huduma itendeke. Kwenye English version inasema the work of the ministry, yani kazi ya huduma. Kwa hiyo hawa au kazi ya utumishi, hawa nao inatakiwa uwasaidie wamtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna moja au nyingine wamtumikie Mungu. Wapo ambao baadhi wataitwa full time, wachache, lakini wengi wataendelea na shughuli zao na watamtumikia Mungu part time. We're not building people for ourselves. Yani ninamjenga mtu sio anitumikie mimi. Natakiwa nimjenge mtu hata kama atatoka hapa Zanzibar, atakwenda kwenye kanisa. Hakuna jambo linanitiaga moyo kama ninapopokea simu, mtu amehama kutoka hapa, ameenda Mwanza. Halafu nakutana na mchungaji anasema, bwana, na kijana alitoka kanisani kwako, yuko hapa kwetu, amekuwa wa baraka sana. What a blessing. What a blessing. What a blessing. Yaani unajisikia vizuri kwa sababu umemjenga mtu katika kweli ya Mungu ambayo hiyo itamsaidia popote anapoenda. Siku moja nilisema ni rahisi sana kuwajenga au kuwafanya watu watushabikie sisi. But we are just human being. Sisi ni wanadamu tu.
Unaona, ni kazi rahisi sana kuwa manipulate watu na baadaye waanze kunishabikia mimi na waone ya kwamba waanze kuona ni kazi rahisi sana, lakini haina matunda kwa sababu mimi ni mwanadamu tu. Lakini kuna kazi kidogo ya kumfanya mtu amjue Yesu, ampende Yesu, amshabikie Yesu, lakini hii kazi ina matunda. Ina matunda. Hata akitoka hapa akienda Mwanza atakuwa baraka, akienda Arusha atakuwa baraka. Jamani, amina, haleluya, atakuwa baraka. Kwa hiyo unaona, lakini jambo la tatu ni mwili wa Kristo ujengwe. Mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo tunaona watumishi wameitwa kanisani, namba moja. Mbili, kwa kusudi. Kusudi tumeona kuwakamilisha watakatifu, kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo ujengwe. Tatu, walete matokeo. Unaona? Sikiliza sehemu ile ya mstari wa 13 sehemu pili inasema, hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga. Tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa mafundisho. Kwa nini kuna baadhi ya watu likija wimbi hili, likija wimbi hili, likija wimbi hili limewabeba, hili limewabeba, sijui udongo umewabeba, sijui majani yamewabeba, sijui yani, nani wa kulaumiwa? Sio wao, ni sisi watumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtoto hatulii nyumbani, anakwenda kwa majirani kuombaomba, inawezekana nyumbani chakula ni kidogo. Kwa hiyo sisi tunao wajibu, hatupaswi tu kuwalaumu, inapaswa kujiuliza sisi why. Wakati ametoka mzee wa kikombe cha babu, tuliona maelfu ya watu, maelfu ya watu, na naamini washirika wetu wengi walienda, wengi. Sasa mtu mmoja akanambia, akawa anamlaumu yule mzee, nikamwambia hapana, ni sisi wa kujilaumu, kwa sababu kama watu wana shida na sisi hatuna majibu ya shida yao, what do you expect? Unatarajia nini? Kama watu wana njaa na hapo hakuna chakula, unatarajia nini? Unatarajia nini? Kwa hiyo unaona, sisi tunao wajibu wa kuwafanya watu wawe stable, kuwafundisha, kuwalisha neno la Mungu. Hata ukija upepo watakuwa wameweka mizizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama mafundisho ndio hayo, shallow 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 shallow, ukija upepo unawabeba, sababu huo upepo haujagi kila, unakujaga upepo wa kisulisuli. Nasikia kuna visulisuli Dar es Salaam huko vinatokea, wanaona visulisuli vile ni visulisuli ndugu. Kwa hiyo unashangaa mshirika wako, na siku hizi kuna television, kuna social medias, unashangaa kabisa mzee wako wa kanisa yuko pale mbele amebebwa na upepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona lazima huduma zetu zilete matokeo. Matokeo yani kwamba kipimo unapotokea wimbi unaangalia watu wangapi wameyumba. Hicho ni kipimo cha msingi sana. Kwa hiyo matokeo ni ile unity. Unaona kuna umoja ndani ya kanisa. Lakini jambo la pili ni ukomavu, kwa sababu neno ndio linawafanya hawa watu wakomaa. Lakini pia lina mtu akishakomaa anakuwa na msimamo. Unaona? Anakuwa na msimamo. Mtu mkomavu ana msimamo, akielewa lile analoliamini anakuwa na msimamo. Kwa hiyo huo ni wajibu wako mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tumesema watumishi tumeitwa kanisani, a local church. Mungu amemimina vipawa juu yako na karama juu yako kwa kusudi, na hilo kusudi tutalipimaje? Matokeo tutapima matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutapima matokeo. Timu zinapobishana sana, nani hivi, nani hivi, huwa tunasubiri dakika 90 ndugu. Dakika 90 ndio huwa zinama matokeo. What are the results? Na matokeo sio tu wakati wa amani. Matokeo ni wakati hivi vimbunga vimetokea, wakati mitikisiko imetokea, wakati mafundisho yasiyo ya uongo yameukumba kwenye mji wako. Unaona, unaangalia how much your church will be shaken, kwa kiasi gani kanisa lako litatikiswa. You see, likitikiswa sana, Basi usiwalaumu hao watu, watu wajinga sana, wanakwendaje kula udongo, wanakwendaje kula majani. Tujilaumu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la nne la mwisho ambalo ni la msingi sana kulikumbuka ni kwamba Kristo ndio kichwa cha kanisa. Sikiliza mstari wa 15 unasema, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Unajua hili neno kichwa limetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kigiriki, baadaye ikaenda kwenye Kiingereza, na sisi tukalipata huku, na waliotafsiri Kiswahili maybe walikwenda moja kwa moja kwenye Greek. Tarudi kwenye kumbukumbu zangu, lakini kwa kweli lilikuwa lina maana a head, ni kiongozi mkuu. Ukienda kwenye ofisi za watu unakuta Mr. So and so, a head of department. Sasa ukitafsiri kwa Kiswahili utasema Mr. So and so, kichwa cha idara. Unaona? Lakini ukweli Mr. So and so, a head of department, ina maana Mr. So and so ni mkuu wa hii idara, ndio kiongozi wa hii idara. Kwa hiyo neno unaona yeye ni kichwa. Hata lile neno mume ni kichwa cha mkewe lilikuwa lina maana ya leadership role, wajibu wa kiuongozi, ya kwamba mambo yakiharibika kwenye familia hatumlaumu mama, tunamlaumu kichwa, tunamlaumu kiongozi. You are a leader. Kanisa likisambaratika, who is responsible? A pastor, mchungaji wa hilo kanisa. Unaona? Mbona siku hizi tumesikia migogoro mingi kanisani na nini? Ukweli mi I blame leaders. I blame leaders. I blame leaders. Leaders ndio responsible. Maxwell anasemaje kwenye utangulizi wetu? Tuliona pale kwenye kichwa ambapo nilizungumzia dawati la uongozi na Bishop Kaganga. Chini nimemquote Maxwell, anasema hivi: everything rises and falls under the leadership. Kila kitu kinaongoka na kuanguka chini ya uongozi. Everything rises and falls under the leadership. Kila kitu kitaongoka au kitaanguka kutegemeana na uongozi. Mungu ametupa vipawa. Mungu ametupa karama za maongozi, si kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya kanisa. Na neno kanisa hapa lina maana eklesia, watu walioitwa na Mungu kwa kusudi la Mungu. Tukitekeleza wajibu wetu huo, tutaona matokeo. Watu watakuwa, watu watakomaa. Ikitokea mawimbi, unaona watu wamesimama, wanasema mchungaji, bado tupo, kwa sababu umeweka msingi wa neno la Mungu proper, umewafundisha, kwa sababu kusudi ni kuwakamilisha watakatifu hata kufikia kimo cha Kristo. Kigezo cha kukua kwetu sio mwanadamu, ni Yesu Kristo. Yani tunaweza tukahusudiana mmoja kwa moja. Kuna watumishi nikiwaangalia, I admire them, ninawahusudu, lakini ukweli kipimo cha growth ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndio kipimo cha ukomavu wetu. Hicho ndio kipimo cha kukua kwetu. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekubariki katika somo hili, na kama umebarikiwa, ningetamani kusikia kutoka kwako. Nitumie ujumbe mfupi. Follow me on my Instagram, Bishop Dickson Kaganga. Nenda kwa subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Joy Gospel TV. Ukifanya hivyo utakuwa na mimi umenibariki. Kama nimekubariki, na wewe nibariki basi kwa kunitia moyo, kwa kutuma ujumbe mfupi, kwenda kwenye Instagram na YouTube channel yetu, na ukijisikia kutusupport, jina la Bwana libarikiwe. Watazamaji wetu ambao walikuwa kwenye Star Times tunawaomba radhi sana, kwa sababu kwa sasa hivi tumetolewa hewani kutokana na changamoto za malipo. Tumechelewesha malipo kidogo hapa katikati, it's very expensive hii kitu, lakini soon tunarudi kwenye Star Times. Kwa hiyo ukijisikia kutusupport kwenye utumishi huu wa television ya Joy Gospel, jina la Bwana libarikiwe. Don't feel pressured, lakini Roho akisema na wewe tutajisikia vizuri sana. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako.
Asante kwa ajili ya maneno haya, e Bwana, ambayo umetufundisha leo. Roho Mtakatifu, ukaendelee kuyadadavua ndani ya mioyo yetu, ili Mungu tuweze kuwa watumishi wale ambao wewe Yesu umekusudia tuwe. Nasimama kinyume na mamlaka zote za giza. Ninawaombea watumishi ambao wanapitia kwenye mazingira magumu, watumishi vijana ambao ndio kwanza wanaanza huduma. Mungu, endelea kuwatia nguvu. Nasimama kinyume na roho zote za kuvunja moyo, roho za kukatisha tamaa, hazina mamlaka. Tunawaombea washirika wetu wapendwa, wakuwe na kukomaa katika kukujua wewe, misingi yao na mizizi yao ikawe ndani yako wewe Bwana, wala si kwa wanadamu. Maana Biblia inasema heri mtu yule amtumainiaye Bwana, lakini amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, huku moyoni mwake amemwacha Bwana. Baba, tunakushukuru, tutasimama na wewe. Ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Endelea kuangalia vipindi vyetu vizuri ndani ya Joy Gospel TV. Injili iendelee.